Nashukuru Mungu wakati huu tena ambaye amenipa ili ya kwamba nije mbele zako ili ya kwamba tupate kuhimizana katika Kristo. Kwa hiyo nakukaribisha msikilizaji wangu mpendwa, popote ulipo. Nataka nizungumze kitu kidogo, na kabla sijaongea ama encourage, nataka tuombe pamoja na wewe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu, tunakusifu na tunasema asante. Umekuwa mwaminifu kwetu Bwana, licha ya mambo mengi ambayo inakumba wanaokuita usiku na mchana. Wewe ungali Mwokozi. Kwa kipindi hiki kifupi, Roho wa Yesu aniongoze, na ni kwa Yesu Bwana wetu nimeomba, amen. Kwa sababu tunajua kwamba Kristo alikufa msalabani, na alipokufa msalabani alikuokoa wewe na mimi, ili ya kwamba mwisho tupate kufika mbinguni. Maana alikuja mara ya kwanza kulingana na Yohana 3:16. Kwa ajili hii Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee, ili ya kwamba yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. So Kristo alikuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili ya kwamba upate kukombolewa, sisi sote tukombolewe, tupate kusimama wima katika imani ndani ya Mungu aliye hai, ili ya kwamba anapokuja tena kutunyakua kanisa akute tuko tayari. He died at Calvary. Kwa hivyo kuna benefits karibu mbili tatu ambazo nataka tushare na wewe kuhusu the death of Christ Jesus. The first benefit ni kwamba mauti ya Kristo msalabani yameweza kutuletea eternal life, yani maisha ya milele. So Kristo kama hangekufa msalabani, hatungepokea hiki kipawa ama hii zawadi ya kupata uzima wa milele. Biblia inasema katika Romans 6:23 inasema kwamba for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So the gift of death, I mean the gift of sin is death. Now, the gift of eternal life, we get eternal life through Christ Jesus who died at Calvary. He just died the once, once na hatawahi kufa tena. Kwa hivyo sasa kuna vipawa, kuna nguvu za ukombozi, kuna nguvu za baraka, kuna uzima. Tunayo matumaini kwa sababu ya kifo cha Kristo msalabani. Tuna matumaini, kuna mahali tutaenda tupumzike na Kristo milele na milele. Jambo la pili ama the second benefit ni kwamba we have access to healing and deliverance. Yaani tulikuwa tumezuiliwa kuhusu uponyaji, uponyaji wa kiroho, uponyaji hata wa mwili, lakini kwa sababu ya mauti ya Kristo msalabani, Biblia inasema alipigwa akadhihakiwa ili ya kwamba tupate kupona, ama alipigwa ili kwamba tupone. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba he himself, that is 1 Peter chapter 2 verse 24, he himself bore our sins in his body on the cross, so that we might die to sin and live for righteousness. By his wounds we are healed. It is a very powerful word. By his stripes we are healed. Alikufa ili ya kwamba upate kuingia patakatifu. Mnakumbuka siku zile in Old Testament kulikuwa na pasia inazuia the place of holy holies and then the place called holy, and then kuna general chamber ambayo watu walikuwa wanakaa wakisikiliza kuhani mkuu, ama kuhani mkuu anapoenda kupatiana sacrifice kule ndani at the place of holy of holies. Yeye peke yake angepata access ya kwenda at that place because he was the only one who was there to sacrifice, na aende hapo the place wengine wasiende. Lakini nashukuru Yesu kwa sababu mauti yake Golgotha msalabani imetufanya tuko access kwa healing yake, kama ni mwili, kama ni moyo, we now get access to the blessings of Abraham. Sasa pasia ilipasuka, now there is a way, and Christ Jesus, the Son of the living God, is our way and truth. So the other benefit ni hiyo ya kwamba we have access to healing and also deliverance. Jambo la tatu ambalo tunalipokea ama profit ya tatu ambayo tunaipokea ni kwamba Christ restored us back to our heavenly Father. Yani that relationship that was there between Adam when he was in the Bustan of Eden, God could come and talk to them, have fellowship with Adam. Lakini alipoasi tukatengwa na Mungu. Now Christ has come ili ya kwamba afe dhambini, ateseke kwa niaba yako na yangu, ili ya kwamba ushirikiano wetu na Mungu Baba uwe thabiti na uturudie. So kifo cha Kristo kimeweza kurestore the relationship between a believer or a man and God, our creator. So without Christ, there was enmity because of sin of Adam and Eve. But now we thank God for the only begotten Son of God, Jesus Christ, our Lord and Savior, the anointed one of God, Masihi, kwa kukuja kwake. Kazaliwa na Bikira Mariamu, hakutenda dhambi zozote. At the age of 30 akaanza kazi yake ya kuhubiri na kutuelekeza kama watoto wake. Kwa hivyo through the death of Christ we now have ushirikiano na Mungu. Unapiga magoti ukiwa mahali popote, hata uko msalani na unaomba, Mungu anasikia. Uko kwa ofisi unaomba, Mungu anasikia. Uko pako nyumbani umelala kitandani unaomba na Mungu anakusikia, because Mungu ameleta ushirikiano wetu na Mungu tena. Tukiangalia katika kitabu cha Warumi mlango ni wa 5 mstari wa 8 hadi 11 inasema kwamba but God demonstrated his love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Since we have been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through Christ Jesus. Kwa hivyo ilifaa tu face wrath, lakini tunashukuru Mungu ambaye alimtoa Yesu. Na Yesu tunakushukuru Baba kwa sababu ulikuja ulimwengu wote, umetufia sote. Ni mtu kuamua anataka upande wa shetani ama anataka upande wa Mungu katika damu ya Kristo. Kwa hiyo mahali ulipo hapo unaponisikiliza, ninakwambia leo ya kwamba kwa uwezo wa Bwana ya kwamba Mungu sasa ako pamoja nasi, na ndio sababu Kristo anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. So Emmanuel came na akatuletea Mungu pamoja with any believer ambaye anamwamini Yesu, any saint, anybody ambaye anampokea Kristo. Kristo anaposhuka ndani ya maisha, yeye akiwa Mungu Mwana, Mungu Baba anakuja, Mungu Roho anakuja, wote wanakaa ndani ya maisha yetu. Tunaendelea kuwa na relationship ambayo tunajua kwamba tunaye Baba ambaye anatupenda. Alimtoa Kristo pekee, anatupenda sana. The other thing ni kwamba sasa we have received God's grace as a benefit of the cross. We have received God's grace. Yaani tumepokea neema yake Mungu Baba. Kama si kifo cha Kristo hatungepokea hiyo neema. Sasa mahali ulipo ukiita tu Mungu anasikia, because umerehemiwa. Tumerehemiwa sote, tumekombolewa sote. Damu ya Yesu inaita kila mmoja wetu ambaye bado anazama katika dhambi akuje upande wa Kristo. Na sisi ambao tayari tumempokea tuendelee kumtangaza tukihubiri the good news of our Lord Jesus Christ. So the Bible says in Ephesians chapter 2 verse 8 ya kwamba for it is by the grace we've been saved, because it is not ourselves, but it is a gift of God. So it is by grace you've been saved. Wewe ambaye unanisikia, na kama unanisikia na hujaokoka, Pokea wokovu huu, ni wa bure tu. Pokea hiyo wokovu. Yesu alimaliza msalabani, damu yake imetosha. Now we have received the grace of God in our lives. Ukimtumainia huyu Mungu wa kweli, anaweza na anatenda. God's grace allows us to receive his love and the blessings in our lives. Yaani Mungu wetu kwa sababu ya kifo cha mtoto wake on Friday jioni akakata roho akasema imekwisha, akazikwa, kalala kaburini Jumamosi, Jumapili mapema akafufuka. Kwa sababu ya damu yake we have received grace and all manner of blessings, ziwe baraka physical, ziwe baraka spiritual, iwe hitaji ambayo unahitaji kiroho ama kimwili, the grace of God. Sasa tumepata baraka zote. Mahali ulipo, mpokee huyu Yesu, amini hii damu yake ambayo ilimwagika msalabani, na ukiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninakuita Bwana ndani ya maisha yangu, ninakuita ndani ya njia zangu, ninakuita katika mienendo yangu, naye Kristo atakubariki na atakuinua sana. Kwa hiyo nataka tuombe pamoja na wewe mahali ulipo. Yesu yu pamoja nasi. Nataka kama hujampokea Yesu mahali ulipo, nataka kurudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, wewe ndiwe Mwokozi wangu. Ninakupokea leo uwe Mwokozi katika maisha yangu. Ufute majina yangu na dhambi zangu katika vitabu vya mauti. Unisamehe dhambi zangu zote, dhambi za Adamu na Hawa, dhambi ambazo zimetendwa na wazazi ambao ama ukoo niliozaliwa ndani, na dhambi zangu kibinafsi. Naomba Yesu unisamehe, niuandike jina langu katika kitabu cha uzima, na unijaze Roho wako aniongoze. Kama umeomba maombi hayo, amini Yesu umekombolewa, umempokea sasa. Tafuta kanisa ambalo Yesu anahubiriwa na ya kwamba the Bible is the supreme word of God. Ingia hapo upate mchungaji akulinde, alinde moyo wako, akuchunge tunapoendelea kungojea siku ya tarumbeta. Amani ya Yesu ikae pamoja nasi nanyi nyote, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru kwa maana wewe ni Bwana. Bariki msikilizaji wangu mahali ambapo yupo popote. Wagonjwa wengine wako hospitali, wanaona kipindi hiki, wanaona neno hili, wanasikia neno hili. Wengine wako manyumbani, wengine wako na shida nyingi wanapitia. Lakini katika jina la Yesu wa Nazareti, Baba waokoe, wapiganie, wawezeshe, na damu yako inatosha kwa kila mmoja wetu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Asante. Tuko na kanisa letu Cornerstone Pentecostal Church pale Loresho, Nairobi. Tunakualika ukiwa na nafasi, karibu you fellowship with us. Na kama umetoka mbali sana, omba Mungu akupe kanisa ambalo wanaamini Biblia na ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Na uwe na shirika na amani ya Yesu ikae pamoja nanyi. Amen. Mbarikiwe.